Asubuhi hii kanda yetu nimewasambaza wenzangu walio chini yangu makamishna sita, wakiongozwa na kamishna msaidizi mwandamizi wa polisi Wambura, ambao wameenda kwenye vituo vyote klasi A na B vya polisi ndani ya kanda ya Dar es Salaam. Kwa hiyo wilaya zetu zote 13 leo asubuhi zimefanyiwa ukaguzi. Na tunachoendelea kukagua ni namna ambavyo maelekezo ya serikali yamepokelewa na kutekelezwa, lakini namna ambavyo watu wanakuja kuhudumiwa katika vituo vyetu. Maeneo ambayo nimepita asubuhi hii, nimepita Kawe kituo cha polisi, lakini nimepita pale kituo cha polisi chuo kikuu, na sasa niko hapa Goba. Lakini maeneo yote niliyopita nimeona hatua mbalimbali ambazo zimechukuliwa na makamanda wa polisi wa mikoa, lakini kwa sasa mkoa huu wa Kinondoni ambapo nimeshuhudia vitakasa mikono kwa maana ya sabuni na maji yanayotiririka kuwepo katika maeneo ya vituo vyote, lakini nimeshuhudia kuwepo sanitizer kwa ajili ya kuendelea kuitakasa mikono ili hata mtu anapogusa pua kwa bahati mbaya basi aendelee kuwa salama. Nimeshuhudia wapiganaji wote wamevaa barakoa katika kuhakikisha kwamba wanajilinda wao, lakini kwa kujilinda wao wanapata fursa pia ya kuwalinda wateja wa nje wanaokuja kupata huduma katika vituo vyetu. Ninachoendelea kutoa wito kwa Watanzania wote, ni vema kila mmoja akazingatia maelekezo ya serikali. Maelekezo ya serikali na maelekezo ya wizara yako wazi juu ya hatua za kuchukua katika kujikinga na ugonjwa huu hatari. Ugonjwa huu unaua, ugonjwa upo. Kama nilivyokwisha sema, ukaguzi huu ni mwendelezo wa kufuatilia ili kuangalia maelekezo ambayo yametolewa na viongozi mbalimbali kuanzia Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Maelekezo hayo hayo yametolewa na waziri mwenye dhamana Ummy Mwalimu, lakini maelekezo hayo pia kwa jeshi la polisi yametolewa na Afande Inspector Jenerali wa Polisi Afande Simon Nyakoro Sirro, ambaye alinielekeza nifuatilie kwenye vituo vyote nifanye kaguzi ili kuona maelekezo ya viongozi hao niliowataja ya wizara na ya kwake kama yametekelezwa inavyopaswa. Niwaombe Watanzania wanaokuja kuhudumiwa kwenye vituo vyetu, kama askari wamevaa barakoa, ni vema na wao wanaokuja kuhudumiwa wavae barakoa. Wameandaliwa vitakasa mikono kwa maana ya kunawa maji yanayotiririka na sabuni. Sanitizer zipo katika vituo vyote nikopita. Kinachotakiwa tu ni wahusika waje na barakoa. Barakoa itasaidia pale ambapo anatoa maelezo. Kitendo cha kutoa maelezo kisiache madhara kwa askari anayepokea.